Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Mbele, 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 huko huko. Huko huko. Tatu kwa Nyanza yake. Gari ya kwanza kwa mwenyekiti wake.
Kwenye mechi Bwana, nahitaji kubariki kila mmoja mmoja, tuwezeshe tuwe na umoja Bwana, tucheze kwa timu, tucheze kwa umoja Bwana, tushirikiane kwa Bwana, tuepushe na
Mchezo ulikuwa mzuri, Kalangalala tumejipanga kama unavyofahamu, Kalangalala Pastoreti kongwe zote unazoziona zimetoka Kalangalala, kwa hiyo tumekuja kuleta heshima.
Ni watoto wa Masanyiwa pale opposite na soko la dhahabu.
Michezo, kitu nilichoona kiboreshwe katika hii michezo, uelimishaji uongezeke, walimu wa michezo waendelee kuwafundisha jinsi michezo itakavyochezwa ili wachezaji wawe na uelewa zaidi, ili michezo iendelee kuwa vizuri na iendelee kunoga.
Watu wale wa juu waangalie, wawekeze zaidi kwenye ishu za michezo ili kuwavuta vijana kuja, kwa sababu katika mazingira kama haya tunapata vijana wanaosali na wasiosali.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, tukushukuru sana ambaye unaendelea kufuatilia channel yetu ya Busanji TV kwa matangazo mbalimbali, lakini pia na kwa mahubiri mbalimbali kutoka hapa Busanji TV. Niendelee kukuhabarisha tu kwamba siku ya leo basi ilikuwa ni siku njema kabisa kwa ajili ya kongamano la siku moja la jimbo la Geita mjini, ambapo pastoreti kama 8 hivi zimekutana katika uwanja wa Magwesela pale Richihiri, ikiwa ni pamoja basi na michezo mbalimbali imefanyika kwa ajili ya maandalizi kuelekea kongamano kubwa la dayosisi ambalo litafanyika katika viwanja hivi vya Magwesela kwenye shule ya Richihiri. Na kati ya vitu ambavyo vimefanyika leo katika uwanja huo basi ni pamoja na michezo mbalimbali ambayo imepigwa katika uwanja huo, lakini mimi nisiwe mwongeaji sana, nikukaribishe sasa moja kwa moja kabisa mwandishi wetu Everini ama Eva Shija ambaye basi amekuwa akifuatilia michezo hiyo kutuletea habari kamili kabisa kutoka pale viwanja vya Magwesela mjini Geita. Mimi naitwa Jafeti Msanji Jafeti wa Busanji TV, moja kwa moja na Eva Shija.
Tupo mahali hapa kwenye uwanja wa Magwesela tukiwa na kongamano la michezo kati ya jimbo la Geita, kati ya pastoreti mbalimbali zimeungana. Na kutana na mchezaji mmoja hapa anatokea pastoreti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Alex. Alex Mwita. Mimi natokea pastoreti ya Yeriko.
Vipi mchezo wa leo, mlikuwa mna maandalizi gani kwa ajili ya mchezo wa leo?
Maandalizi ya leo hayakuwa mazuri sana kwa sababu ni muda mwingi hatufanyi mazoezi kutokana na vijana mbalimbali kuwa na majukumu. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana tu siku za mechi na tunacheza kwa sababu ni mchezo wa kirafiki.
Ndio. Kwa hiyo mchezo wa leo umeuonaje, au umekuwa ni mchezo ambao una changamoto gani na kuna vitu gani ambavyo umejifunza kutoka kwa wenzako? Unaweza ukanieleza kwa ufupi?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri kwa sababu tumecheza vizuri kwa sababu wote ni Wakristo. Nadhani changamoto ndogo ndogo ambazo zimeonekana katika mchezo wa leo. Niombe tu kwamba viongozi wa michezo wanapoandaa michezo kama hii, hebu na marefari waandae kwamba atachezesha mechi hii, mechi hii. Hapo itakuwa vizuri sana, naamini hata watu watahamasika.
Na shabiki mmoja, unaitwa nani?
Naitwa Stefano Shimba Wangoso, natokea pastoreti ya Bethlehem. Kweli mchezo wa leo nimeufurahia, binafsi nimeufurahia na vijana wamejitahidi. Kama tunavyoona, tumeona mechi ya kwanza Kalangala pamoja na Yeriko, tumeungana na watu wa Bethlehem. Kwa kweli mchezo umekuwa vizuri sana, kwa kweli tumebarikiwa.
Mimi naona wachezaji wetu Yeriko wanatakiwa wawe na mazoezi. Hawana mazoezi ya kutosha, nadhani wajitahidi kwa awamu nyingine tutafanya.
Nimekutana hapa na timu ya Nyanza wakiwepo katika viwanja hivi vya Magwesela. Nadhani wana mawili matatu ya kutueleza. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mmejiandaaje na mchezo wa leo? Okay. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye michezo ambayo inaleta burudani na mvune mengine kutoka kwa wengine. Asanteni.
Amina sana.
Hapa viwanja vya Magwesela nakutana na wachezaji timu kutoka Nyankumbu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mmejiandaje na mchezo wa leo?
Tumejiandaa vizuri sana, tuko vizuri.
Kwa hiyo mna matumaini ya kwamba mtashinda.
Tuna matumaini ya kushinda.
Nawatakieni baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis Mwakilili au Baba Wawili.
Unatoka wapi?
Mimi natokea Kalangalala AICT.
Umeuonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kalangalala tumejipanga kama unavyofahamu, Kalangalala Pastoreti Kongwe zote unazoziona zimetoka Kalangalala, kwa hiyo tumekuja kuleta heshima. Kalangalala tulijiandaa vizuri, tumeanza mazoezi wiki mbili zilizopita kwa upande wa wanawake na wanaume, na tulitarajia kucheza mpira mzuri kama mlivyoona, na wakati wote tuko tayari, tunakaribisha timu yoyote wakati wote.
Na mmetupatia ushindi gani?
Tumeshinda kwa goli 1-0.
Pastor natokea AIC Kalangalala.
Unatokea wapi?
Mchezo ulikuwa mzuri, vijana wamejituma, wamecheza vizuri. Tunashukuru Mungu, mpira umeisha salama na tumeibuka washindi vijana Kalangalala. Maoni yangu kwa viongozi wetu, naomba wawekeze sana kwenye soka la vijana. Vijana wanahitaji soka, na soka sasa hivi kwa vijana tumeona ni ajira, inaajiri vijana wengi, inajenga utimamu wa mwili kwa vijana wa kanisa. Kwa hiyo nawasihi viongozi wetu watuandalie mazingira mazuri ya uwanja, lakini vile vile kama watatutafutia hata wadhamini wa kuweza kusupport soka vijana Diocese ya Geita, tutaimarika sana, maana mchezo sasa hivi ni ajira.
Na
Ilikuwa ni kazi ngumu sana pale kupata yale matokeo, kwa sababu timu pinzani walikuwa wako vizuri, mabeki na viungo walikuwa wako vizuri. Mimi mpira umefanyika makosa ya mabeki pale, moja kwa moja nikaangalia kipa amekaa upande gani, ikabidi kunyosha shuti la nguvu, nikafanikiwa kupata goli ile hapa, likatupeleka kwenye ushindi Kalangalala Pastoreti.
ndugu mtazamaji wa Busanji TV, haya yalikuwa ni mahojiano kutoka katika pastoreti ya Kalangalala na pastoreti ya Yeriko. Na pastoreti ya Kalangalala tumeona kwamba imetupatia ushindi, imeibuka na ushindi wa goli 1 imetupatia. Kwa hiyo vijana wote tunapaswa tuwe hodari ili tuweze kupatia ushindi timu zetu na kazi zingine ziweze kuendelea. Asanteni sana.
Wito wangu kwa vijana wengine wanaonitazama kwa sasa ni kujitoa ili waweze kushiriki na vijana wengine kama hivi sasa wanapofanya, wanafanya mazoezi hapo uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wengine na wao wajitoe pia ili waweze kushirikiana na vijana wengine.
Naitwa Elina James.
Unatokea wapi?
Natokea Bethlehem ya Bethlehem. Michezo, kitu nilichoona kiboreshwe katika hii michezo, uelimishaji uongezeke, walimu wa michezo waendelee kuwafundisha jinsi michezo itakavyochezwa ili wachezaji wawe na uelewa zaidi, ili michezo iendelee kuwa vizuri na iendelee kunoga.
Naitwa Agnes Peter,
Unatokea pastoreti gani?
natokea Pastoreti ya Nyanza, ni katibu Pastoreti ya Nyanza. Sababu michezo inaleta hamasa kwa vijana, michezo inaleta hamasa hata kwa kanisa. Angalia tumehudhuria watu jinsi yalivyo. Watu wameitikia kwa wingi kuja kwenye michezo kama hii. Kwa hiyo inabidi kanisa au watu wale wa juu waangalie, wawekeze zaidi kwenye issue la michezo ili kuwavuta vijana kuja. Kwa sababu katika mazingira kama haya tunapata vijana wanaosali na wasiosali.
Mimi mnayeniona mbele zenu ndiye mratibu wa idara ya vijana Dayosisi ya Geita. Leo tumekuwa na fursa nzuri kukutana kama jimbo la Geita, idara ya vijana. Tunavyowaona hawa ni vijana ambao kwa kweli wamekuwa na michezo yenye baraka. Michezo imeanza saa 9. Pamoja na ushindani mkubwa uliopo, hii ni kwa ajili ya maandalizi ya kongamano, lakini kuwavuta vijana wengine ambao hawajamwamini Yesu Kristo waje kwa Bwana. Kwa kweli michezo hii imekuwa yenye baraka na ninaendelea kuwashukuru vijana wote ambao mmejitokeza kuja katika michezo hii, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ina tija kubwa sana kwa sababu michezo mara nyingi imekuwa ikiwaokoa vijana wengine kuja kwa Yesu. Maana tunajua vijana sio lazima tu kuwahubiria neno la Mungu, lakini wakati mwingine kupitia michezo vijana wanaokolewa. Na hivyo ninachukua fursa hii kuwakaribisha vijana wote waliomwamini Yesu na ambao hawajamwamini Yesu wahudhurie ili waendelee kupokea na kujifunza mambo mengi kutoka kwa Wakristo vijana wenzao. Nakushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV, na ninaamini hata kwenye kongamano matukio yataendelea kurushwa na Busanji TV. Kwa hiyo karibuni sana vijana wote na Mungu awabariki sana.
Ninaitwa Mchungaji Gabriel Makuliga, ni mchungaji kutoka Mkolani.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mashindano haya na michezo hii inayoendelea. Michezo hii ina faida kubwa sana kwa kanisa na kwa vijana walioko katika kanisa. Kwanza, inajenga mahusiano na urafiki wa karibu kama vijana ambao wako ndani ya kanisa, lakini pia inasaidia, mashindano yanasaidia vijana wengi ambao hawajamwamini Yesu Kristo kuweza kupokea Injili kupitia habari ya michezo. Kwa hiyo mashindano haya yanayofanyika katika jimbo letu yana faida kubwa kwa upande huo, kwamba watu wanamuona Yesu Kristo na wanapokea Injili kupitia habari ya michezo. Wito wangu ni kwamba vijana wote walioko makanisani wajihusishe na habari ya michezo, sio michezo mibaya. Michezo inajenga urafiki, lakini michezo inajenga afya katika miili ya vijana, lakini pia sio vijana tu, hata viongozi wengine wa dini ya kanisa inaweza kusaidia kujenga sana afya zetu na kujenga mahusiano na watu mbalimbali.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise my King. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him.
Turn to your neighbor.
My God is good, oh.
Tell your neighbor, tell your neighbor, tell your neighbor.
My God is good, oh.
Neighbor, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him.
I will sing, my God.
My God is good, oh.
Listen.
My God is good, oh.
I said, in the morning, in the afternoon, in the evening, oh, my God is good, oh.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.